Kimsingi operation hizi bado zinaendelea, na hii kinachoonekana, vyombo vyetu vinatueleza kilimo cha bangi kimeshamiri sana, na kama mnavyoiona hapa pembezoni mwa mto huu, mto Igombe, manake hizi bangi zinamwagiliziwa. Kwa wanafanya kilimo cha umwagiliaji na wala hawana aibu. Vyombo vyetu kupitia mamlaka ya kuzuia, ya kudhibiti na kuzuia madawa ya kulevya, kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Wamefanya kazi yao vizuri mno, ndio wamegundua maeneo haya yote, lakini wameshirikisha vyombo vingine kwa ushirikiano mkubwa huo. Mpaka sasa hivi yameshakamatwa magunia zaidi ya 25 ambayo yote yapo polisi, itakuwa kama kidhibiti cha kupeleka mahakamani, lakini watuhumiwa 11 wapo polisi tayari wameshakamatwa kutoka maeneo haya haya, kati ya hao wakiwemo wanawake wawili na wanaume takribani 9 ambao wanajishughulisha na kilimo hichi. Sasa wengine wamekimbia, ila bado vyombo naamini vitawatia nguvuni. Bado kwa kushirikiana na wananchi tuendelee kutoa wito. Kazi hii sio halali ya kilimo cha bangi. Kila mmoja anajua kwamba ni kazi haramu. Bangi ni zao haramu. Serikali haikubali na jamii yetu haikubali. Na nyinyi ni shahidi, vijana huko mijini wamechanganyikiwa, wamekuwa walevi, wamekuwa matahila, mazezeta kwa sababu ya uvutaji wa bangi. Wanaamka na bangi, wanashinda na bangi, wanalala na bangi. Kwa kutwa nzima mtu amesinzia, amelala, hafanyi kazi. Ingekuwa ni kilimo watu wanalima mpunga, tungekuja hapa hata kama ni hifadhini, na ni katikati ya hifadhi ya Igombe River. Hata kama ni hifadhini tungesema tu kwamba mazao kisha yavuna basi usirudie kulima. Lakini kama ni bangi lazima tuiteketeze yote, hatuwezi kuacha. Na hii unatumia nguvu yako, unatumia resources zako, unalima bangi na unaenda kupata hasara kubwa. Kwa hiyo niwaonye lakini niwasihi waache kilimo cha bangi. Tabora hii inaongoza kwa kilimo cha tumbaku, zao halali kabisa. Na watu wengi wamekuwa matajiri kwa kulima tumbaku na mazao mengine. Lakini wengine wanajihusisha na kilimo cha bangi. Huwezi kuwa tajiri. Na ukiona hata wakulima wenyewe wa bangi, tajiri gani ambaye ametajirika kwa sababu analima bangi? Wanaokuwa matajiri ni huko mataikuna wanaokuwadanganya, wanakuja wanachukua bangi wanaenda kuuza huko mbele. Kwa hiyo niombe tu wananchi wetu, kwanza wanaishi kinyume cha utaratibu, huku ni hifadhini hawataki kuishi, lakini basi wamejiiba, wameishi bado wanalima na bangi. Sasa hayo yote ni makosa ambayo hatuwezi kuyavumilia. Lakini niendelee kushukuru vyombo, polisi, RPC ni kushukuru sana, lakini kamishna madawa ya kulevya kwa kazi nzuri sana ulioifanya. Mimi nikusihi wewe endelea, nguvu unayo na tutakusapoti kadri iwezekanavyo. Hatutalala kwa sababu ya mambo haya. Wewe pambana popote, wewe tuite, wewe sema kuna eneo lina bangi, kuna bangi.